Mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Mheshimiwa James Mbatia akizungumza na wanahabari jijini Dodoma amesema kwa sasa chama hicho kimefungua milango kwa vyama vingine vya siasa nchini ambavyo vipo tayari kushirikiana ili kuiondoa serikali ya CCM madarakani katika uchaguzi mkuu ujao.
Ni swala la utendaji. Jana tumekaa na kweli na hilo tumejadiliana sote. Sema katibu mkuu atatoa ratiba ya uteuzi ndani ya chama. Na sisi tulitangaza kama chama yenyewe, sio tulitangaza, unajua kuna ile neno watu wanasema kama, tulitangaza tukiwa chama cha siasa kwa kuwa lengo letu ni kuchukua madaraka dola kwamba tutagombea nafasi zote. Kwa hivyo watatangaza ratiba ya chama mwanzoni mwa wiki ijayo, alafu wale ambao wanapenda taratibu zenyewe za mgombea wa urais wa Zanzibar, rais wa Jamhuri ya Muungano mapema tu wiki ijayo, pamoja na hizo nafasi nyingine za wabunge, wawakilishi na madiwani, ili tuweze tukazifanya ile zoezi likafanyika lote kwa pamoja. Basi tuiende tuibebe sote. Hakuna mtu mwenye hati miliki ya kusema mimi ndio nina haki zaidi, au hakuna chama ambacho kinasema mimi nina hati miliki dhidi ya chama kingine, au wengine wanasema oh, mimi basi sisi tutatawala milele. Hakuna mtu aliwapa CCM hati miliki ya kusema wataongoza Tanzania milele, hapana.
Aidha, Mheshimiwa Mbatia amezungumzia kuhusu mlipuko wa virusi vya korona na kuwatahadharisha wananchi kuendelea kuchukua hatua zaidi.
Na ugonjwa namna hii sasa huu wa COVID-19 kwa kuwa bado upo kwenye jamii, ni msimamo wetu NCCR kwa sababu tunajali utu wa binadamu upo kwenye jamii, na lazima tuilinde jamii, lazima tuielimishe jamii, kwa kuwa uhai ukitoweka wa mtu mmoja tu, hata ufanye namna gani uweze kuurudisha. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu wanahabari, tuifikishe salamu kwa Watanzania wenzetu kuhusu namna bora, na tuendelee kupata taarifa sahihi, tuendelee kufuata maelekezo sahihi namna bora ya kujikinga na ugonjwa huu kwa kushirikiana pamoja.
Kutoka jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV.